Katika hii dunia utakumbukwa kwa mambo mawili, yaani katika hayo mawili lazima utakumbukwa. Utakumbukwa kwa matatizo uliyoyatatua au utakumbukwa kwa matatizo uliyoyasababisha. Narudia tena hapo niondoke. Katika hii dunia utakumbukwa kwa matatizo uliyoyatatua au kwa matatizo uliyoyasababisha. Hakuna njia nyingine. Nikushauri uwe mtu ambaye unatatua matatizo, usisababishe matatizo. Lakini vile vile katika hii dunia unatakiwa, yani wewe na mimi, unatakiwa kila inapoitwa leo, inapokuwa siku mpya, ni muhimu sana ukawa una tabia ya kujiongezea marafiki. Unajiongezea marafiki kila siku, alafu unaweka jitihada za kujipunguzia maadui. Maadui usiwamalize kwa sababu hawataisha. Kule kwenye Biblia tunaambiwa, Bwana Yesu anasema, kiongozi Yesu anasema, mpende adui yako. Sasa utampendaje kama hayupo? Lazima awepo. Alafu adui ana uzuri wake, kwa sababu adui si anakuambia hautaweza. Yaani wewe huwezi kitu. Sasa anapokuambia huwezi kitu, anachochea kitu ndani yako ambacho kinataka kumthibitishia kwamba unaweza. Kwa hiyo maadui ni wa muhimu. Na hata kama inatokea wanakuwa hawapo kabisa, jipatie wale wawili watatu, kwa sababu wana ku stay up, unakuwa stirred up kwa sababu ya kufanya vizuri zaidi. Ndani yako kuna potential, kuna uwezo ambao huwa unakaaga tu ule ndani, yani umomo tu umo ndani. Sasa unatakiwa unachochewa, na anayechochea vizuri anakuwa ni adui. Adui sio kumlaani, kwa sababu gani? Kwa sababu nimefundisha mara nyingi, mara nyingi nikasema rafiki atakupa company. Rafiki yoyote anakupa company tu, kajoto joto tu, company tu, lakini adui anakupa crown. Ndio sababu ilibidi kwanza mfalme Daudi kabla hajawa mfalme akutane na Goliati. Baada ya kumdunda Goliati akawa mfalme. Na sio hivyo tu, Yesu Kristo akakutana na shetani. Alipomshughulikia shetani ndipo akakirimiwa jina linalopita majina yote. Nimalizie kusema kwamba kila inapoitwa leo, hakikisha kwamba unajiongezea marafiki, unajipunguzia maadui. Na katika dunia hii utakumbukwa kwa mambo mawili: kwa matatizo uliyoyatatua au kwa matatizo uliyosababisha. Agaya.